Sana.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu nikisema ni asante asubuhi ya leo kwa Mungu kuniwezesha kufika hapa. Tunaomba msamaha kwa sababu ya kuchelewa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Poleni. So nataka tuingie katika maandiko. Nataka tuingie katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango ni wa 3. Mlango ni wa 3, tutasoma mstari wa 4. Nasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Inasema hivi: mmoja wenu anaposema mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, hiyo haionyeshi kwamba munaishi bado kama watu wa dunia hii? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kichwa cha mafundisho ni ya kwamba Mungu ni mkuu katika umoja. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu ni mkuu katika umoja. So katika Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 4 ni swali ambalo tunaulizwa ya kwamba mmoja wenu anaposema mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, haionyeshi kwamba bado mnaishi kama watu wa dunia? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anauliza kama watu ambao tumeokoka, kwa sababu hili ni andiko ambalo linakujia watu tulio katika Kristo, watu ambao tumeshamfahamu Yesu ni nani. Anauliza kwamba wakati tuko katika mambo ya kuabudu, kuna watu wanasimama wanasema ya kwamba mimi nafuata Paulo, wengine wanasema kwamba mimi nitafuata Kefa, mwingine anasema kwamba mimi nitafuata Yakobo. Lakini Mungu anauliza kama bado mnafanya kama hivyo, inaonyesha kwamba nyinyi bado ni wachanga, nyinyi bado mnafanya kama watu wa dunia. Kwa sababu watu wa dunia, kwa sababu gani? Unapoangalia katika siasa ndio kuna kuanga na tabia kama hiyo. Mimi nafuata mwanasiasa huyu, mimi nafuata kiongozi huyu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio nini mwelekeo wa dunia. Lakini katika Mungu hatufuati mtu, tunafuata nani? Yesu. Ndio maana Mungu anasema kwamba unaposema unafuata Paulo, Paulo ni nani? Paulo hawezi kukuokoa. Kefa hawezi kukusaidia. Apolo hawezi kukusaidia, kwa sababu hao pia kuna yule ambao wanafanya nini? Wanafuata, ambao ni mimi, ambao niko juu ya hao wote. Hao wote ni watumishi ambao nimeweka tu pamoja mkaweze kuniabudu. Lakini unafaa ujue kwamba katika hao watumishi ndio mnaabudu Mungu, na kuna viwango ama kuna nini vyeo katika utumishi. Lakini unajua kwamba hakuna mtumishi anaweza kufanya kitu bila Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata mmoja hakuna. Inamaanisha kwamba sisi wote, ukiwa wewe ni mtume, ukiwa wewe ni nabii, ukiwa wewe ni askofu, ukiwa wewe ni papa, mradi tunamwabudu Mungu mmoja wa ukweli, sisi wote tunaripoti kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hatufai kukuwa na mgawanyiko ya kwamba kwa sababu mimi niko na neema ya uinjilisti, nimetoka nje nikahubiria watu, nimeleta watu 50 kwa kanisa. Sasa naona ya kwamba yule mwenye hajatoka nje kuhubiria watu, huyo hafai katika wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio shida ambayo Mungu alikuwa anazungumzia katika kanisa la Wakorinto wa kwanza, kwa sababu shida ilianza kutokea katika kanisa ya kwamba nabii anaona kwamba alisema jambo, Mungu alimuonyesha jambo likatendeka. Sasa anaona ya kwamba yeye yuko juu ya mchungaji. Haoni ya kwamba mchungaji pia ako na neema fulani ambayo Mungu amempatia ya kazi ya Mungu. So mnabii anaona ya kwamba kama sio yeye Mungu kumuonyesha yale maneno ambayo yalimuonyesha ndio yalitimia. Lakini unapata ya kwamba tunakataa vipawa vingine, alafu tunataka vile ambavyo sisi tunaona vinatufurahisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano, kanisa la siku ya leo, dunia hii ni kanisa ambalo linataka kipawa cha unabii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambaye mtu ambaye atakwambia kesho utaenda upate kazi, kesho utaenda uoleke, kesho baada ya miaka fulani utakuwa na shamba. Huyo ndio mtu ambaye utaona kwamba atakuwa na wafuasi. Lakini neema ya kwamba mtu ambaye atakemea dhambi, mtu ambaye atakwambia kwamba kaa maisha matakatifu, alafu utapokea vile vitu nabii anakuambia, utapata kwamba ule mtu watu wataanza kumkwepa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na utapata katika kanisa tuko na vipawa vinne, vitano ama sita, vipawa vyote viko ndani ya kanisa. Lakini utapata kwamba tuko ndani ya kanisa, lakini kuna wale wanachukia kipawa cha uchungaji, wanapenda kipawa cha umitume.
Tuko ndani ya kanisa, kuna wale ambao wanachukia kipawa cha unabii, wanapenda kipawa cha nini? Cha ualimu. Hapo tunakosa. Ndio maana Mungu akauliza watu ambao tumeokoka, tusijifanye kama wanasiasa, tusijifanye kama watu wa dunia ambao unaamuka unasema huu ndio mtu wangu, hii ndio chama yangu. Bwana asifiwe sana. Sio hivyo.
Amen.
Hatuko katika chama kingine katika hii dunia. Chama ni Yesu. Yesu ndio kiongozi yetu. So Yesu alikuwa anatufundisha ya kwamba katika kanisa tujue ya kwamba hata ukipewa neema wewe katika kanisa, wewe ndio umepewa neema, unaweza nunua vitu vya kanisa, umepewa neema, uko na mali fungu lako la 10 wewe mtu mmoja linaweza ingia watu 20 ndani. Haimaanishi ya kwamba wale wengine ni mafi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inamaanisha kwamba wewe mwenye umepewa hiyo neema, kubaliane na Mungu ya kwamba sio wewe, ni Mungu anafanya kwa sababu amekuonelea tu. Wewe unapoona kwamba wewe ndio unatoa fungu la 10 kuliko wengine, wewe maybe unaweza kuwa unatoa 5,000 kwa sababu kulingana na mapato yako. Kuna mahali ingine mtu anatoa milioni 1 na atasema nini? Kuna mahali mtu anatoa milioni 10, kuna mahali mtu anatoa 500,000 atasema nini? So nataka niseme hivi, tusifuate mtu katika injili tafadhali, tufuate Yesu. Ndio maana Mungu mwenyewe akasema ya kwamba hawa ni watumishi. Akauliza akasema ya kwamba Apolo alifanya nini? Alipanda mbegu. Nani mwingine akamwagia maji. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini aliyefanya hii mbegu kuota na kukua na matunda ni Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mimi nimetoka kama mtume, nimeenda mahali nimehubiri, nimeleta watu kwa kanisa. Pastor amechukulia pia pale, amewafundisha wale watu wamekomaa, wameshahitimu, wametoka, wameenda mahali ingine, wamefungua huduma na wamefungua huduma katika ukweli. Siwezi kusema ya kwamba mimi ndiye nilifanya kazi kubwa kama mwinjilisti ama kama mtume, nilileta wale watu wa kanisa. Hapana, hiyo ni kazi yangu, hiyo ni neema ambayo Mungu alinipatia. Mchungaji pia atachukulia pale na kusongesha wale watu katika hatua nyingine. Lakini shida ambayo tuko nayo katika dunia yote, katika injili siku ya leo, unapoona watu wanakimbia wakitafuta miujiza, wanatafuta mahali ambapo wataenda wapatane na matarajio yao, na wanatafuta mtu ambaye watafuata, hawafuati Yesu. Ndio maana kuna siku watu waliendea Yesu wakisema ya kwamba tunataka muujiza. Yesu akamwambia hakuna muujiza mwingine nitawapea. Hakuna muujiza mwingine. Mujue vile Yona alikaa katika tumbo la samaki siku 3. Huo ulikuwa ni muujiza wa kutosha. Lakini siku ya leo katika kanisa tumejigawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapata ya kwamba mimi ninajua kuimba zaidi, neema uimbaji iko juu yangu kubwa kuliko mwingine. Badala nifundishe yule ajue, ninaona ya kwamba kama sio mimi uimbaji hautaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaona hata katika makanisa yetu katika hii dunia unaona kwamba tumekuwa na mgawanyiko. Mungu ndio tunafaa tumfuate, lakini watu tumekataa kufuata Mungu, tunafuata hata watumishi. Mtumishi hata akianguka, wewe kwa sababu naamini mtumishi hata kuliko Mungu mwenye alimuumba, wewe pia unaenda na unaanguka na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio tumeona mtu alikuwa mahali akiabudu. Mtu anaamuka tu anatoka anaenda anafungua mahali kanisa yake, anachukua washirika mahali ambapo amekuwa, si ati ni Mungu amemtuma, ameenda amefungua mahali pale, na watu wengine wanamfuata tu, wanasema huyu ni mtumishi wetu, tumekuanga na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatufuati mtumishi wapendwa, tunafuata Mungu. Mtumishi ni mtu ambaye hawezi bila Mungu. Wakati tunafuata mtumishi akianguka, akishindwa, wewe pia utashindwa. Lakini unajua kwamba katika hii barabara kulikuwa na watu, hata watumishi walifanya kazi mzuri, lakini walipoanguka wakatoka katika njia, watu hawakuwafuata. Walijua kwamba hapa watumishi wameanguka, waliwacha vile vitu ambao walikuwa wanafanya vibaya, wao wakabaki na Mungu. Ndio maana katika mafundisho ya Injili hatufundishi watu kufuata kanisa. Ati hii ndio kanisa yetu mzuri. Ndio maana siku ya leo kila mtu mhubiri akisimama anasifia kanisa lake. Hapana, tunafaa tukue tukisimama, wapendwa, tumsifu Yesu. Tuambie watu Yesu ni nani. Si ya kwamba nisimame niseme mimi ni mwinjilisti hatari, hii ndio kanisa yetu ya ukweli, usipokuja katika hii kanisa hautaenda mbinguni. Ukiangalia kusema ukweli, injili ambayo tunahubiri siku ya leo katika hii dunia ni injili ya kugawanya watu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mtumishi yote anaposimama, baadhi ya watumishi wengi wanaposimama kusema ukweli, anataka kusifia kanisa lake, anataka kujisifia utumishi wake, anataka kukuonesha kwamba yeye asipokuwa mchungaji wako, yeye asipokuwa mwalimu wako, hautaendelea katika wokovu.
Amen.
Sasa tunafundisha watu na kuwafunga akili ya kwamba lazima wakuwe na sisi. Wasipokuwa na sisi, hawa watu hawatafaulu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio injili ambayo Mungu alikataa. Alisema kwamba mradi mtu anamfundisha Yesu, kubaliana na huyu mtu. Hakuzungumza dini, lakini dini ndio imekuwa chanzo cha kuharibu injili. Kwa sababu kila mtu anataka dini yake ikuwe nambari ya kwanza. Kila mtu anang'ang'ania utumishi wake uonekane dunia mzima ya kwamba ni yeye tu mwinjilisti peke yake, hakuna mwingine. Mwinjilisti mwingine akisimama anaona kwamba huyo hafai, ni yeye tu atakupeleka mbinguni. Wapendwa, hiyo ndio tabia ilikuwa pale. Mungu akauliza, mnafuata Apolo, mnafuata Paulo, ni nani? Paulo anaweza bila mimi? Apolo anaweza bila mimi? Pastor hawezi bila Mungu. Mwinjilisti hawezi enda akahubiri akaokoa watu kama Mungu hajamsaidia. Mtume yeyote hawezi enda kupanda makanisa vile Paulo alikuwa anafanya na nguvu zake, atashindwa. Lakini Mungu akimuongoza huyo mtu anafaulu. So wakati tuko katika hii injili, nataka niwahimize wapendwa, tafadhali tujue ya kwamba katika wokovu Mungu ndiye mkubwa. Mimi kama mtumishi, mimi ni mwinjilisti, hiyo ndio kipawa changu. Mimi sio Mungu na mimi siwezi kuwa mkubwa kuliko Mungu. Mimi nikianguka, wapendwa, mnafaa mjue kwamba mahali fulani mwinjilisti ameanguka. Msiniunge mkono mahali nimeangukia, kwa sababu mimi ni mtumishi. Mnirekebishe, mnisaidie nirudi katika njia. Hiyo ndio wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana siku ya leo watumishi wengi wanapoanguka inakuwa ngumu wale watumishi kurudi katika njia. Kwa sababu gani? Kunakuwa na ukosefu wa mtu ambaye anaweza endea mtumishi. Amwambie mtumishi hapo umeanguka, sababu watumishi wengi tunajiwekeanga ukuta, tunajijengea ukuta ambao kutufikia na kuturekebisha ni ngumu. Na hiyo ukuta tukijijengea, ndio maana tukianguka, ndio maana tukienda vibaya, mtu hawezi kukuja kwako because umejenga ukuta ya kwamba hawezi kufikiwa. Lakini sisi kama watumishi tujue ya kwamba sisi ni vyombo vya Mungu na kuna mahali tunaweza potea, licha ya kwamba sisi ni maaskofu, licha ya kwamba sisi ni mitume, licha ya kwamba sisi ni mapapa ama ni mapasta, kuna mahali tunaweza pia anguka. Si Musa alianguka? Daudi alianguka, hata huyu Paulo kuna mahali aliingia kwa mwili, hata Petro, si kuna mahali alifika mahali akakataa Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa alikuwa mtumishi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watumishi walienda mahali kuhubiri, wakapata watu wanahubiri kwa jina la Yesu, hawakuwa wa dhehebu lao, wakawasimamisha, wakawaambia msihubiri, nyinyi sio wa kwetu. Wakaenda wakaambia Yesu, tumepata walikuwa wanahubiri lakini hawakuwa wa mmoja wetu. Yesu akawaambia, ukipata mtu yeyote anayemhubiri Yesu, wachana ule mtu, kubaliana naye, hahubiri shetani. Lakini shida ambayo tuko nayo siku ya leo ni kanisa moja ambalo kila mtu anataka ile kanisa tuingie ndani, na anajisifia, anakuhakikishia kwamba usipoenda kwa huyo nabii, usipoenda kwa huyo mtume, usipofika katika hilo kanisa, basi hautafaulu. So mimi ningependa kuwasihi wapendwa, wakati tumeokoka, juu ya kwamba sio wewe ambao unafanya watu waokoke, sio wewe. Hata Mungu anapokupatia neema, unapowekea mtu mkono apone, ujue ya kwamba sio wewe, hiyo ni kipawa tu umepewa. Unaweza nyang'anywa na mwingine apewe na afanye nayo hiyo kazi na ubaki bure. Ukijaribu kuwekea mtu mkono, huyo mtu hatapona, na hapo nyuma ulikuwa unaweka watu wakipona. Na pia sisi ambao tuko katika Injili tujue ya kwamba watumishi ni wazuri, lakini wanapokuwa na nani? Na Mungu. Wanapokuwa wameachana njia ya Mungu, kusema ukweli hawezi kuwa tena watumishi. Wanaweza hata kutupotosha, wanaweza hata kutuangusha, wanaweza kutuelekeza katika shimo. Tunafaa tukuwe watu waangalifu, tukijua ya kwamba watumishi hawa wako katika njia za Mungu, na wakiwa wameanguka tujue jinsi ya kuwaendea, kwa sababu ni wanadamu kama sisi, tuwarejeshe katika njia ya Mungu ili wakaendelee kufanya vyema.
Amen.
Ya mwisho, tuondoe kitu ambayo inaitwa migawanyiko katika Injili. Tafadhali ninawasihi. Neema ni tofauti, ninajua neema ni tofauti. Kuna mtu hata katika Biblia kuna yule alipewa mbili, kuna mwingine akapewa moja, kuna mwingine alipewa tano. Lakini Mungu hakusema watano ndiye alikuwa mzuri. Mungu hakusema ya kwamba ule mwenye alipewa mbili ndiye alikuwa mzuri, hata wa moja. Huyu mmoja chenye alifanya tu ni makosa, alienda akazika yake. Hapo ni makosa alifanya, lakini Mungu alimpatia kulingana na uwezo wa. Mimi kama mwinjilisti kuna neema ambayo Mungu ameweka juu yangu. Usibishane na mimi. Usijaribu kujilinganisha na mimi. Wewe kaa tu katika mwito wako. Usifanye mwito wa kujilinganisha na kubishana na mtu, hapana. Na wewe kama Mungu alikupatia neema ya kitu fulani ambayo iko juu ya wengine, usijione ya kwamba ni wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na usitumie kipawa chako kuleta mgawanyiko katika Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ujue ya kwamba bila huyo Kristo basi hiyo kazi yako itakuwa bure. Bwana asifiwe sana. So ningewasihi wapendwa, siku ya leo, tafadhali sisi ambao tuko katika Kristo tukubali, tuseme ya kwamba mimi nafuata Mwinjilisti Justus, mimi nafuata Pastor Newton, mimi nafuata Bishop Timothy, mimi nafuata kanisa fulani letu.
Amen.
Tusihubiri Injili. Hata wakati tunatoka kwenda kuhubiria watu nje, tuende tuwahubirie Yesu. Tusiwahubirie kuja kwa kanisa yetu, kuja kwa pastor yetu atakuombea, kuja kwetu utabarikiwa, kama uko na ndoa utapona. Hapana, tuwaambie Yesu. Yesu mwenyewe akiwapanga wakuje mahali tuko ni sawa, akiwatuma mahali pengine, mradi wameenda kwa nani? Kwa Yesu. Kuna hasara tumepoteza. Sio ya kwamba kila mtu ambao tunampata lazima aingie kwa kanisa letu ndio tuone kwamba tumemuokoa. Kuna watu ambao tutapata hata kwa magari. Kuna mahali tutaenda, mahali tuhubirie mtu na mtu huyo aokoke ambaye hawezi kuja kwa kanisa letu. Tutakuwa tumepoteza, tutakuwa tumefanya kazi. Na cha msingi ni kuhakikisha kwamba ule mtu mahali penye ataenda ni kwa Yesu na anaendelea kufanya kazi ya Yesu. Hapo tutakuwa tumefanya vyema. So ninamaliza nikisema ya kwamba katika Injili Yesu ndiyo mkubwa. Sisi ni watumishi tu, na sisi hatuwezi kuchukua nafasi ya Yesu. Na tujue ya kwamba katika hii kazi tunapofanya, tunafaa tuifanye katika umoja. Tusione ya kwamba mimi ni mtumishi na bila mimi kazi ya Mungu haiwezi endelea. Hapana. Mimi huwa nasema hivi, mimi ni mwinjilisti. Kama sijatoka kwenda kuhubiri injili, kuna mtu mwingine anahubiri. Hakuna mahali Mungu anapoteza ya kwamba Justus mwinjilisti hajaenda kuhubiri. Wakati mimi nimekaa kwa nyumba, kuna watu wanaendelea kuhubiri injili kwa masoko, kwa magari, kwa kazi, kila mahali. So mimi huwa nachukua kipawa changu cha uinjilisti na kukitunza nikijua ya kwamba hata bila mimi injili itaendelea. Sina ile kiburi ya kusema kwamba nikitoka kwa hii kanisa hii injili haitaendelea, nisipohubiri neno la Mungu halitaendelea. Mimi najua kwamba hata sasa nikikufa injili itafanya nini? So tunapowaza hivyo na tunapokuwa katika kanisa, tufundishe watu tukiwa na nia moja ya kukuza watu katika laini, sio ya kutenganisha watu, sio ya kuonyesha kwamba mimi ndio ninajua kuliko pastor. Wakati umekuja hapa, pastor kwa hapa, Mungu alimchagua kuwa mchungaji. Unaweza kuwa na kipawa hata cha unabii kuliko pastor. Haimaanishi kwamba unapofika hapa utoe pastor uchukue hiyo kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa uko na kipawa cha umitume hata cha uinjilisti, unaenda unavuna watu unaleta hapa. Usikuja hapo kaona kwamba huyo pastor ni mtu bure, hafai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kaa katika mwito wa Mungu na Mungu awatende mema kwa hilo neno. Amen.
Amina.